Zanzibar ina mitaa mingi yenye majina ikiwemo majina ya miti na vitu, na moja kati ya mitaa hiyo ni mtaa wa Funguni. Kwa hivyo nikuchukueni tukaangalie nini asili ya mtaa huu kuitwa Funguni. Inakwenda mpaka katika hoteli ya Bwawani na mpaka kufikia upande ule ambao kuna msikiti Mabuluu. Kufikia eneo lile sasa, kule kulikuwa hakuna tena sehemu ambayo imeunganisha, kuna kipande cha kimeachia kati ya bahari na ardhi. Kwa hivyo maji ya bahari yalikuwa wakati yakijaa yanaenea katika eneo lote lile la ambapo sasa hivi kuna msikiti Mabuluu. Kwa hivyo kutokana na kuwepo kwa fungu hilo, ndio maana eneo hilo linaitwa Funguni, na ambalo lilikuwa ni sehemu ya pwani iliyokuwepo hapo ambayo ilikuwa inaitwa Pwani Ndogo. Wakazi wa Funguni hadi kufikia miaka ya 1950-60 walikuwa wengi ni wahamiaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia, hususan sehemu za Yemen, Komoro na sehemu za baadhi ya sehemu kutoka Arabuni. Pia walikuwepo Wahindi na wenyeji ambao wengi walikuwa ni wafanyakazi sehemu za bandarini. Na katika miaka hiyo ya 1940 hadi 60 watoto wengi waliokuwa wanaishi Funguni walikuwa wanasoma skuli ya Gulioni, yaani ikiitwa Gulioni, skuli ya Gulioni Primary School. Baadhi yao wakati wanapokwenda skuli walikuwa wanapita katika ile sehemu kutoka Funguni, wanapita ile sehemu ambayo sasa hivi kuna hoteli ya Bwawani, lakini kwa wakati huo hakukuwa na hoteli, ilikuwa ni eneo la tope tu. Kwa hivyo walikuwa wakipita wakati maji yamekupwa, wanaelekea skuli. Ama maji yalikuwa kama yamejaa, ilibidi wapite kwa kuvuka kwa kupitia kwenye mitumbi ama kupitia katika njia nyingine ambayo ikiitwa Hollis Road. Na wengi walikuwa wakifishafika huko skulini, basi ilikuwa kwanza lazima watafute sehemu wanawe miguu kwa sababu ya tope ambazo zipo mpaka sasa hivi zinaonekana. Na pwani ile mara nyingi ilikuwa ikiitwa kwa maarufu wake, watu wengine wakiita pwani tope au pwani chafu. Na jengo la skuli ya primary ya Gulioni kwa sasa hivi halipo hilo jengo, lakini badala yake katika sehemu ambayo palikuwa na jengo hilo pamejengwa Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Kwa hivyo hapo ambapo lipo hilo jengo ndipo hapo ambapo palikuwa na skuli ya primary ya Gulioni. Katika miaka hiyo ya 1940 mpaka 1960 ilikuwa baadhi ya watu pia walikuwa wakitaka kuvuka kutoka upande mmoja wa mji kwenda sehemu nyingine. Watu wa Funguni walikuwa pia wana njia nyingine ya kupita kwa kupitia katika barabara ambayo sasa hivi kunaitwa kuna daraja ambalo mabaki yake mpaka sasa hivi bado yanaonekana. Sasa daraja hilo lilikuwa likiitwa Hollis, yaani daraja la Hollis au Hollis Bridge. Kwa hivyo eneo la Funguni tunaweza kusema kwamba au mtaa wa Funguni linachukua eneo ambalo sasa hivi imebakia sehemu ndogo, kuna mabanda ya banda ambalo linawekwa mashine kule, na kwa upande wa mashariki ni mpaka kule iliko sasa hivi jengo la Livingstone. Hapo katikati ndio palikuwa panafungwa hapo ambapo sasa hivi kuna sehemu ya hoteli ya Bwawani. Na kwa upande wa kusini unakuja zako barabara ambayo inatoka huko hoteli ya Bwawani unakuja zako mpaka kwenye kituo cha Malindi Station. Sasa ukisimama hapa kuelekea upande wa iliko jengo la Bakhresa huko, hapo palikuwa pana daraja, na daraja hilo ambalo linaonekana lilikuwa likiitwa daraja la Hollis.